Hata watu ambao wako kwenye mahusiano wamekuwa wakipoteza imani, wamepoteza kujiamini wanapokuwa wanaenda kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu wanakuwa hana uhakika. Mwingine anaweza kafika wakati wa tendo la ndoa uume ukashindwa kusimama au ukasimama ukawa regerege, lakini mwingine akasimamisha uume lakini akaenda tendo moja tu, badala yake akashindwa kwenda tendo la pili. Wengi wamekuwa wakihangaika wakitumia dawa nyingi sana, dawa za kununua, dawa zingine zinakuwa hazijathibitishwa. Baadhi ya watu wamekuwa wakitumia madawa kama Viagra na vitu vingine vingi tofauti tofauti. Lakini leo nimekuandalia njia ya asili kabisa ambayo inaweza kukufanya urudie kuwa imara imara kabisa, na unachotakiwa kukifanya ni kutulia na kunisikiliza, ni kueleweshe namna ambayo itakufanya wewe uwe na nguvu za kiume kwa kutumia kiazi mviringo tu. Kiazi hiki mviringo ni kiazi cha kawaida kabisa ambacho hiki kiazi kitakufanya sasa uwe imara na uweze kulirudia tendo kwa zaidi ya mara tatu, lakini pia mishipa ambayo ilikuwa imeshalegea na kuharibika unakiosha vizuri kabisa. Hapa kimesafishika na kimeng'aa vizuri kabisa. Hautakiwi kuyamenya maganda yake kwa sababu maganda haya ni sehemu ya tiba ambayo unakwenda kupewa siku ya leo. Basi kama ambavyo unaona kimeshaoshwa vizuri kabisa kiazi chetu, na hiki kiazi kama ambavyo nimeshakwambia hautakiwi kukimenya kwa namna yoyote ile. Maganda haya yana umuhimu mkubwa sana katika tiba yetu ya leo ambayo haina kemikali za aina yoyote ile. Kiazi hiki jambo utakalolifanya utakigawanya katika vipande viwili. Kama ambavyo naona kiazi chetu kimegawanywa katika vipande viwili, na kipande ambacho sisi tutakitumia ni hiki kimoja tu. Hiki ndicho kipande ambacho tutakitumia kwa ajili ya kazi yetu ya tiba ya kufanya uume uwe imara, lakini pia ufanye tendo la ndoa kwa zaidi ya mara mbili hadi mara tatu. Jambo ambalo unafuata sasa, utakisugua kwa blender yako vizuri, utakisugua vizuri ili kukiweka katika hali ya punje ndogo ndogo. Basi tunakisugua kama unavyoona kiazi chetu. Kama unavyoona tunaendelea kukisugua kiazi chetu, tunasugua kabisa kilainike, iwe rojo zuri. Hivi ndivyo ambavyo tunakisugua, ni nusu tu, hutakiwi kutumia kiazi chote. Lakini kama kiazi chako kitakuwa ni kidogo zaidi, basi unaweza kukitumia kiazi chote. Lakini kama unaona kiazi chako ni kikubwa, hautakiwi utumie kiazi kikubwa zaidi, kwa sababu wapo wale ambao wanaamini kwamba akitumia kiazi kikubwa zaidi basi ndio dozi inafanya kazi vizuri zaidi. Hapana. Na hiki kama unavyokiona, hiki ni kitunguu maji. Kitunguu maji hiki Tutakifanya mchanganyiko ambapo tutachanganya pamoja na nini na kiazi mviringo chetu, ili sasa tuweze kupata tiba ambayo itakuhakikishia wewe pindi unapokuwa upo kwenye tendo la ndoa, basi mambo yako yanakuwa imara na mazuri kabisa. Tiba hii imetumiwa na watu wengi na wamejaribu kutoa maoni yao baada ya kutumia mabadiliko makubwa sana ambao wameyapata. Wamekuwa wakitushukuru kutokana na namna ambavyo tumetoa, lakini leo tumeona swala hili tulilete katika kipindi ambacho ili kuweza kuwasaidia watu wengi zaidi, kwa sababu tatizo hili limekuwa ni kubwa kubwa sana. Watu wengi wanalalamika kuwa na upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia wengi wanapotea kwa kutumia njia ambazo ni za kisasa zaidi, ambazo zingine zinakuwa hazijathibitishwa, kwa sababu mtu anapopata tatizo la nguvu za kiume wengi wamekuwa ni waasili, hivyo hawaendi mahospitalini, wanaishia kununua dawa vichochoroni. Lakini njia hii ni ya asili zaidi, ambapo utayaona mabadiliko mwenyewe na hakuna madhara yoyote yale ambayo unaweza kuyapata kiafya. Baada ya kusugua kiazi chetu vizuri, tunachokifuata sasa hivi tunasugua kitunguu maji. Tunahakikisha kimelainika kabisa na kipo kwenye hali ambayo inaweza ikawa ni rahisi kwa kufanya mchanganyiko mzuri ambao utakusaidia. Dawa hizi ni nzuri sana kwa sababu hazina madhara yoyote yale. Ni tofauti na dawa ambazo wengi wamekuwa wakizinunua. Tunaona watu wengi wanafia magesti huko. Yote hiyo ni sababu ya kutumia dawa za kisasa, ambapo ukishindwa kufuata masharti vizuri basi ni lazima ikuondoe. Lakini kwa dawa yetu ya asili kama mnavyoona ni kitunguu pamoja na kiazi mviringo. Kwa kitunguu hiki pamoja na kiazi mviringo si rahisi kupata madhara ya namna yoyote ile. Huwezi kupata madhara ya namna yoyote ile. Kama unavyoona mchanganyiko wetu ni huu hapa sasa. Huu ndio mchanganyiko wetu ambao tutakwenda kuona namna ya kuweza kuutumia. Mchanganyiko huu ni mzuri kabisa, hauna matatizo. Basi huu mchanganyiko wetu tunauchukua kabisa, tunauweka kwenye chombo chetu. Kama unavyoona, baada ya kuchanganya tui la kiazi mviringo pamoja na kuchanganya na tui la kitunguu saumu, rangi imebadilika kidogo. Tunachokifanya sasa, tunaweka maji kidogo, tunaongezea maji yasiwe mengi. Maji hayatakiwi kuwa mengi. Mchanganyiko wetu ni huu. Hii dawa ni asili kabisa, hakuna kemikali zozote zile ambazo zimeongezeka. Matumizi yake, unakunywa mara moja wakati wa asubuhi pekee. Unakunywa mara moja wakati wa asubuhi. Zoezi hili ukilifanya kwa zaidi ya wiki moja, mabadiliko mwenyewe utayaona na mambo yote yatakuwa shwari kabisa. Usikose kipindi kingine ambacho tutakuwa tunazungumzia masuala ya afya, namna tofauti tofauti utajifunza namna ambavyo unaweza kuishi bila ya kutegemea sana madawa ya kemikali nyingi. Utatumia dawa za asili ambazo zitakufanya uwe strong kabisa na uendelee kuenjoy maisha. Wengi wamekuwa wakitaabika, lakini wengi kupitia dawa hii imewasaidia vizuri kabisa na wanaturejeshea mrejesho. Jaribu dawa hii, itakusaidia na itakufanya uwe na nguvu na urudie tendo kwa zaidi ya mara mbili hadi mara tatu. Karibu tena wakati mwingine. Kidogo. Tunachokifanya sasa, tunaweka maji kidogo, tunaongezea maji yasiwe mengi. Maji hayatakiwi kuwa mengi. Mchanganyiko wetu ni huu.
Hii dawa ni asili kabisa, hakuna kemikali zozote zile ambazo zimeongezeka. Matumizi yake, unakunywa mara moja wakati wa asubuhi pekee. Unakunywa mara moja wakati wa asubuhi. Zoezi hili ukilifanya kwa zaidi ya wiki moja, mabadiliko mwenyewe utayaona na mambo yote yatakuwa shwari kabisa. Usikose kipindi kingine ambacho tutakuwa tunazungumzia masuala ya afya, namna tofauti tofauti utajifunza namna ambavyo unaweza kuishi bila ya kutegemea sana madawa ya kemikali nyingi. Utatumia dawa za asili ambazo zitakufanya uwe strong kabisa na uendelee kuenjoy maisha. Wengi wamekuwa wakitaabika, lakini wengi kupitia dawa hii imewasaidia vizuri kabisa na wanaturejeshea mrejesho. Jaribu dawa hii, itakusaidia na itakufanya uwe na nguvu na urudie tendo kwa zaidi ya mara mbili hadi mara tatu. Karibu tena wakati mwingine.